Mtazamaji wa TimesMajira TV, benki ya KCB imeiomba jamii kushirikiana kuhakikisha kansa inafutika pale panapowezekana, lakini pia kuwasaidia wale ambao wamekumbwa na wanaopambana na ugonjwa huo kwa kutoa misaada mbalimbali. Hayo yamesemwa na mkuu wa masoko wa benki ya KCB Christina Manyenye wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa wa saratani ambayo huadhimishwa kila Ijumaa ya kwanza wa mwezi wa sita, ambapo kwa mwaka huu yameadhimishwa katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Mkuu huyo wa masoko amesema wao kama benki ya KCB wameendelea kutoa misaada kwa watu wenye kansa katika hospitali mbalimbali ikiwemo Ocean Road kwa kutoa vifaa tiba, lakini pia ukarabati wa majengo.
KCB Bank sisi tunashukuru sana kwanza kuwa wamoja wa wadhamini wa hii charity walk ya leo, lakini pia kwa kusaidia masuala mazima ya wagonjwa wa kansa na mashujaa wa kansa ambao wanaendelea kupigana na hii kansa. Tunashukuru kuwa mmoja wao. Kwa KCB Bank tunaamini kwamba sisi ni wanajamii pia na kwamba tuna wajibu mkuu sana kushirikiana na jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba kuna ustawi wa jamii.
Basi kamati ya maandalizi inaomba tusaidie kuwapanga watu kwa ajili ya chakula, kwa sababu wagonjwa wetu leo wapo ni wa idadi ni kubwa, lakini pia mashujaa pia ni idadi ni kubwa.
Kwa sisi tunaona kwamba toka mwaka jana tumekuwa na Shujaa Cancer Foundation, tulidhamini tena mwaka jana shughuli kama hii ya leo, na mwaka huu tumefanya tena na tunadhani tutaendelea kufanya hivyo kwa miaka kadhaa ijayo.
Kwa hiyo tunaomba mwapange vizuri na hakikisha kila mmoja anapata chakula na kinywaji. Ila pia picha inaruhusiwa.
Na pia kwa Ocean Road tumekuwa nao kwa miaka mingi nyuma,
Pia naomba kutoa tangazo kwamba jamani, kuchanja, hakikisha unachanja leo, maana ni bure kabisa.
tumekarabati wadi ya chemo hapa Ocean Road ambayo inasaidia wagonjwa wa kansa kupata chemotherapy. Lakini pia mwaka jana tulikuwa hapa kuwasaidia wagonjwa wenyewe kwa vifaa mbalimbali ambao wanahitaji, tukizingatia kabisa kwamba kuna wale wagonjwa ambao ndugu wamewaacha ama hawana ndugu, wapo na wana mahitaji makubwa wanahitaji.
Hakikisha unachanja kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Jamani, ni bure kuchanja wenyewe, ndio Asante sana, Mungu awabariki.
Kwa hiyo kwa KCB Bank tunaangaliaga ni mahitaji gani wanahitaji, tunakuja tunawasaidia. Lakini tumekuwa na Ocean Road pia katika kongamano mbalimbali ambazo zinafanya tafiti mbalimbali, zinafanya matarajio mbalimbali ya kusaidia wagonjwa wa kansa. Kwa hiyo KCB Bank tunaenda mbali tena kwa kusaidia wanawake na vijana, ili hawa vijana na hawa wanawake waweze kuzitunza familia zao endapo watakutana na magonjwa kama ya kansa ama matatizo mengine, changamoto nyingine za kijamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwepo hapa na tunashukuru kuwa wamoja wa watu wanaosaidia sana hii noble cause ambayo inafanywa na Shujaa Foundation. Nadhani changamoto ya kupima haiko kwa wanawake peke yao, iko kwa kila mtu. Watu wanaogopa kwamba ukienda ukapima ukakuta una kansa itakuwaje? Na hiyo ndio tumeambiwa kwamba kansa, baada ya kansa kuna maisha na pia kansa inaisha. Kwa hiyo ukiwahi kupima utapatikana na kansa, utatibiwa, utapona.
Jamani, tukumbuke kuchangia damu, tukumbuke kuchangia damu.
Na mimi nimeona wagonjwa wengi ambao wamepona. Niliongea mgonjwa ambaye alifariki, dada yangu alifariki, alipona kansa, lakini kuna ndugu yangu mwingine ambaye aligundua mapema, yeye alifanikiwa kupona.
Zoezi la damu ni endelevu. Unapotoa damu tunachangia mwenzio, ni sadaka tosha kabisa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Kwa upande wa bima tunaona kwamba kuna shida hizo sana, ndio maana sisi tunawawezesha vijana na akina mama ili kuwezesha familia zao kwa staili hiyo.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale amesema nia ya siku hii ni kusherehekea mafanikio ya mashujaa waliowahi kuugua saratani, lakini pia kuwapa moyo wale waliogundulika na saratani na wale wanaoendelea na matibabu.
Natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwanza kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road na ya Shujaa Foundation kwa kuendeleza utamaduni wa kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa wa saratani. Nimeambiwa kwamba ni mara ya pili, kwa hiyo hii ni ishara ya upendo na heshima kubwa kwa ndugu zetu. Siku ya mashujaa wa saratani duniani huadhimishwa kila Jumapili ya kwanza ya mwezi Juni duniani kote, na sisi tumeungana na wenzetu kwa siku hii ya leo. Yamesemwa na ni ukweli wa wazi kabisa kwamba nia ya siku hii ni kusherehekea mafanikio ya mashujaa waliowahi kuugua saratani, lakini pia kuwatia moyo wale waliogundulika na saratani hivi karibuni na wale ambao wako kwenye matibabu. Na waathirika ni wengi, wako kuathirika moja kwa moja, lakini na kuathirika kwa tuseme indirect. Siku hii ni muhimu kuwakumbuka, kuwatia moyo na kuwaombea wale walio katika matibabu ili nao wafike siku ya maadhimisho ya kuishinda saratani kama ilivyo hivi leo. Pia ni siku ya kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kufanya uchunguzi wa afya zetu mara kwa mara na kuanza matibabu mapema na Kwa shahidi za tafiti tulizonazo, 75% wanaofika kwenye vituo vya kutolea huduma tayari ugonjwa unakuwa umeshakwenda katika hatua ambayo ni mbaya zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage ameishukuru serikali kupitia kitengo cha MSD kufanikisha upatikanaji wa dawa za tiba kemia ambapo kwa sasa zinapatikana kwa takriban 95% hadi 98%.
Upatikanaji wa dawa za kutibu saratani kwa kiwango kubwa sana, mgeni rasmi. Upatikanaji wa dawa za tiba kemia kwa sasa hivi ni karibu 95%, 95 mpaka 98. Dawa zote zinapatikana. Na tunafahamu kuna changamoto kwa baadhi ya wagonjwa kuhusu dawa na hasa kwenye gharama, lakini tunatoa misamaha mbalimbali kwa sababu tuna utaratibu wa kupitia kitengo chetu cha ustawi wa jamii tunatoa misamaha. Kwa hiyo yote tunashukuru serikali imetuwezesha kupitia MSD, dawa zote za kutibu saratani zinapatikana. Mambo mbalimbali yamefanyika, tunashukuru serikali pamoja na usimikaji wa mashine za kisasa za tiba mionzi toka mwaka 2018. Na ndio maana umeona baadhi ya shuhuda zimetokea hapa, dawa zinapatikana, mashine za kisasa zinapatikana. Kwa tiba inayotolewa ya saratani ni tiba ya kisasa kabisa kama inavyopatikana kwenye nchi yoyote duniani ambayo inatoa tiba ya ugonjwa wa saratani.
Leo nimeshiriki na wanajamii kwenye siku ya mashujaa wa kansa duniani, na kipekee leo hapa nchini imeadhimishwa hapa Ocean Road na taasisi ya Shujaa Foundation. Wanatuelezea jinsi ambavyo ugonjwa wa kansa unaathiri watu mbalimbali, wake kwa waume, lakini kitu cha kipekee ni kwamba matibabu yanapatikana na muhimu ni watu wajitokeze mapema, wake kwa waume wapate matibabu sahihi ambao kwa hapa yanatolewa hapa Ocean Road. Na pia kuna baadhi ya mila potofu, watu wamekuwa wakitumia matibabu mengine ambayo sio rasmi, wajiepushe nayo, kwani hiyo itawasaidia madaktari kuwaona mapema na kuwapa ile tiba ambayo ni kamilifu.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.